Kenya hupoteza shilingi bilioni 2.3 kila mwezi katika soko la vipuri vya magari kuukuu, na ndiyo sababu shirika la kukadiria ubora wa bidhaa humu nchini KEBS likatoa marufuku ya uuzaji wa vipuri vya magari kuukuu humu nchini. Wafanyabiashara sasa wanaikashifu hatua hiyo, wakisema athari yake itakuwa kubwa zaidi.
Ndio imeandika watu wengi, imeandika mamilioni ya watu hii. Sisi hata ule ako na degree amekosa kazi, anakujaga kwa hii kazi. Ule ambaye alisoma kazi kidogo akawa kosi yake anakujaga kwa hii kazi. Sasa si ni kumaliza watu sasa hii.
According to what we contribute to the Kenya revenue, it's a very big percentage of income. So if you ban these parts, you are affecting a lot of sectors. You are affecting Kenya revenue, you are affecting the Kenya, I mean, the insurance companies. Then you are also creating an employment.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa shirika la KEBS ni kwamba hilo si jambo geni, kwani ni mojawapo ya kuweka soko la taifa hili huru, kando na kujali ubora wa vifaa na usalama wa Kenya barabarani.
We've been spending more money than we import second-hand cars. About a year ago, we were spending 1.944 billion shillings on second-hand vehicles and an equivalent of the same equivalent amount of 1.944 billion shillings per month on spare parts.
Huku malumbano kati ya shirika hilo na wauzaji vipuri ikichukua mwelekeo mwingine, haijabainika wazi ni mipango ipi itakayowekwa na serikali ya kuboresha huduma hizo, haswa ikizingatiwa kwamba shehena kadhaa za vipuri zimerundikana katika bandari ya Mombasa na hivyo basi kusababisha hasara chungu nzima kwa wafanyabiashara hao. Kwa wafanyabiashara hawa wa bidhaa kuukuu ni kwamba serikali imeweza kujikwaa kidole tena kwa kutoa uamuzi usio wa busara badala ya kukaa nao chini kitako na kujadili ipi njia sawa. Mohamed Ali, KTN Leo, Nairobi.